Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli mgala muweni na haki yake mumpe, kwa sababu tumeona Mheshimiwa Hamisi Mwaguya Mwachindonga ile kazi aliyofanya ni kubwa sana katika mkoa huu wa Pwani, kwa sababu tumeona vijana wengi wakati wa Mama Nancy Karigithu, vijana wa kihapa walikuwa hawapati kazi hizi za seafarers, hawaingii kazi za ubaharia, lakini Mwaguya amejikakamua kutoka Kiunga mpaka Vanga, vijana wanapata ajira, vijana wanapata ajira, akapunguza fedha 35,000 mpaka 15,000. Sasa Mwaguya amebadilisha taswira ya ubaharia, ameweka mpaka holi la mabaharia kuzungumzia masala yao, matatizo, ameweka mpaka maboti ya usalama katika bahari BMU. Sasa jamani, leo utakuta mpwani mwenyewe anamkejeli Mwaguya. Sasa Mwaguya wakati wa Nancy Karigithu ulikuwa umenyamaza, lakini Mwaguya amewafungua macho mwalala. Jamani, mgala muweni na haki zake mumpe. Baniani mbaya, lakini kiatu chake ni dawa. Mwaguya amefanya kazi kikweli kweli. Kitu chengine ndugu zanguni, Mombasa County tunaletewa mita za kidigitali za maji. Maji yenyewe hamna. Hamshangai hapo. Waletewa maji, maji hakuna, tuwekewa mita kama vile token. Kwa hivyo waziri wa maji, huu ni utapeli wa hali ya juu kwa wakazi wa Mombasa County. Kwa hiyo tunakwambia waziri, leo kama Nyali Bridge malori yanazunguka na maji. Ndani ya Changamwe Jomvu malori ni maji, hamna maji kwenye mifereji, watuwekea mita za kidigitali. Si utapeli huu waziri? Kwa hiyo waziri wa maji, huu utapeli sisi tushauona toka juzi. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba muungano unaokuja wa kina Kalonzo Musyoka utakuwa na nguvu sana katika Kenya hii. Tunaona leo matatizo Mkenya anayopata tabu mengi sana ndani ya nchi hii, na William Ruto rais wetu alioahidi wananchi hamna. Leo kama wabunge wenyewe wanasema SHA iko na matatizo, wewe raia vipi waunga mkono SHA? Kama wabunge wanadai SHA ina matatizo, je, rais vipi umsukume mlalahoi mpaka ukutani? Leo matibabu yamekuwa shida, na katiba anambia matibabu ni haki yangu, matibabu ni haki yangu. Vipi unilazimishe mimi kuregister SHA na matibabu ni haki yangu kama Mkenya? Kwa hivyo waheshimiwa wetu, kuweni wa kweli. Kitu chengine, nimepigiwa simu nyingi sana kuulizwa kwamba profesa, kama kweli huyo anayesema kina mama, vikundi vya kina mama anavyo vikundi 220, mbona UDA haikupata women rep ndani ya Mombasa County? Fatma Bariani akaanguka na chini. Nikawaambia makosa yaliyotokea ni maagent. Wale kwa kipanga maagenti wangelipanga maagenti wa wale wale viongozi, lakini viongozi kwa kipachikiwa maagenti. Mfano nikautoa kama Mvita, Omar Shalo alikuwa kwa ameshinda, lakini ikachezwa Filfinyange akaanguka. Akaweka kesi kotini, akaambiwa hata ukiweka kesi kotini wewe Omar utamlipa huyu. Omar aka withdraw kesi. Kwa hiyo hakuna haki. UDA haikuta. Mbona Mohamed Ali aliweka wale anaowataka yeye kila polling station maagenti, hakupangiwa. Lakini vipi mpangie Jomvu? Mheshimiwa Karsanza alifanya kuwekewa maagenti kila sehemu, hao ndio walianguka. Na wale waliangusha hii UDA ni viongozi wa UDA walioko mashinani, ndio waliobwaga, kwa sababu ndio walikuwa wakipangia watu. Tuliona Likoni ndugu yetu Mohamed Mwaima the same tena, Mwaima anatafuta maagenti na wale ambao wanafanya kampeni hawana vitambulisho Likoni. Sasa ndio matatizo. Kwa hiyo ilikuwa kwa UDA ndani ya Mombasa ilikuwa kwa ichukue vitu vingi sana, lakini hatukuelewa ni mchezo gani uliochezwa ndani ya Mombasa County. Ndipo ukaona UDA ilifeli kupata viongozi wengi ndani ya Mombasa. Leo tuambia oh, na kina mama vikundi sijui certificate 280. Sasa hatukupata hata women rep. Sawa, vikundi 280 ungetuwekea women rep tungejua huyu amefanya kazi. Hamna kitu. Kwa hiyo UDA 227 hakutakuwa na UDA. William Ruto atakuja na slogan nyingine ya kuhadaa wananchi. Lakini Itakuwako hakuna, kwa sababu Wakenya washaerevuka, hakuna wajinga. Kwa hiyo tunawaambia ndugu, wale viongozi wa UDA ndani ya Mombasa County ndio waliomsaliti William Ruto. Sifikiri Ruto hana akili. Ruto ana akili sana, anajua chochote kinachoendelea ndani ya Mombasa, na alijua michezo iliyochezwa ndani ya Mombasa William Ruto. Ndio maana hamkumpatia viongozi, mlimpatia kura, lakini viongozi hamkumpa kwa utapeli uliofanyika ndani ya Mombasa. Kwa hiyo sisi tunamwambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Natembeya na Mheshimiwa Eugene na Mheshimiwa Matiang'i, tunawaambia bora mshikane na muuze ajenda za mwananchi na wananchi watawakubali. Lakini kama mchezo kama ni huu wa William Ruto wa kutenga na kutega wananchi, na nyinyi pia hamutaenda mbali. Kwa hivyo muuze sera zenu ambazo zitamnufaisha mwananchi, ndipo wananchi watawakubali. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba mimi nimeshangazwa sana ndugu zanguni sana na jinsi ya ukosefu wa ajira katika Kenya, alafu rais anatuambia vijana waende ughaibuni, na hapa bali makampuni yamekufa. Badala ya kuyafufua makampuni haya vijana wakapata ajira, hapana, vijana waburuze, vijana wale migokaa. Sasa haya ni matatizo kwa viongozi tulionao na hawazungumzi na bunge, na wabunge wetu ndio wenye makosa ndani ya pwani, hawayazungumzii masala haya. Lakini lao kama ingekuwa anazungumzia masala haya, hii mitambo ikafufuliwa, vijana wetu wangepata kazi hapa hapa, haina haja kwenda Uarabuni. Lakini tuwachagua viongozi mabubu. Sasa haya ndio matatizo. Haya ndiyo matatizo ambayo tuko nayo ndani ya Mombasa ama ndani ya pwani. Viongozi tunaowapata wanaenda kujinufaisha wao kama wao, lakini si wananchi wao. Leo kuna vijana wengi hawajakanyaga shule. Hawajakanyaga shule na tuko na viongozi. Lakini wewe angalia wale makampeni wao wasiokuwa sisi, watoto wao wanapatiwa scholarship. Watoto wao wanapewa scholarship. Na zikitoka za kule kwao kaunti yao, waambiwa huyu ashalipiwa. Jamani, mpwani lazima apate rasilimali zake. Mpwani lazima apate rasilimali zake. Lakini kama mpwani ananyimwa haki zake, ndio hili fujo litatokea katika mitandao. Lakini leo wanakuja watu wakuja wanajidai wao ndio wao. Haiwezekani. Wala hakuna mtu aweza kumkataza mwenzie kukosoa. Bora usipeleke matusi. Dadangu Batuli uko sawa kabisa Batuli. Kama unakosoa, kosoa Batuli kwa njia nzuri. Hii ndio sawa. Na Batuli anazungumza masala ya ukweli Batuli. Batuli pongezi. Wacha kutishiwa Batuli na mtu yoyote. Bora tu wewe ni Mkenya na unakosoa kwa njia nzuri. Lakini rasilimali za mpwani Batuli lazima uzizungumzie rasilimali za mpwani na mpwani apate haki yake. Hapo tutakuwa sawa Batuli. Lakini Batuli kama ni wale wale wa kumnyanyasa mpwani, hata mimi Batuli sitakubaliana naye. Lazima rasilimali za mpwani zipatikane kwa wapwani. Kama vile kule Nyanza. Leo kama fedha zinatoka hapa zanunua feri yapelekwa Kisumu. Hapa mna nini? Feri ya Mtongwe iko wapi? Bwana huyu hayazungumzii feri ya Mtongwe. Mtongwe si wa Kenya. Mtongwe si wa Kenya. Wamewekewa rampu na hakuna feri. Wewe wazungumzia masala ya hapa. Hizi shida za mkazi wa Mombasa mbona uzizungumzii? Wazungumzia Ruto, sijui kwa juu gani? Hapana. Kama KPA ina wajibu wa kununua feri ama kuwekea feri ndugu zetu wa Mtongwe, haya huyazungumzi. Akitajwa Ruto moto wa kifuvu, akitajwa Kapteni Ruto moto wa kifuvu. Twende hivyo. Twapigania kila mmoja apate. Kweli Kenya ni moja, lakini kila mmoja apate haki yake. Kila mmoja na haki ya kuzungumzia masala ya kwao. Kama ni ya Kisumu, ya Kisumu. Kama ni ya Budalangi, Budalangi. Jamani, tusishe tufuatani na watu wa kuburuza migoka. Hatuli mgoka. Hatushikani na watu wa kuvuta shisha. Hatuna hayo. Leo Mombasa tunaomba serikali. Si unaomba serikali ya William Ruto. Hii mikorogo ya tukoroga sisi. William Ruto, mikorogo ya tukoroga. Bado kuna wengine utapata ni watoto kumbe mvinyanya. William Ruto twakuomba, mikorogo piga marufuku, ina madhara. Shukran sana.